Ndugu mtazamaji wa Rojo Brand TV, tukiwa na brother hapa, mtu mkubwa sana kutoka Burundi, yani tukiwa naye ndani ya kambi ya Nyarugusu kabisa. Tumekutana naye eneo hizi za Stand Bar akiwa kwenye sherehe kabisa, tumemnasa. Ya brother, mambo vipi?
Fresh ndugu zangu.
Ya nafikiri watu wote wanakufahamu kabisa, watu wote kutoka Rojo Brand TV kutoka Burundi, yani sijui unaweza ukawaambiaje kwa sasa hivi kwanza?
Okay jamaa, sitawaambia vingi sana, lakini kama mkijua mimi niko kwenye sherehe, wamenikuta kwenye sherehe na zawadia kwamba kuna kitu kikali ambacho kinakuja wiki ijayo au mwezi ujao. Kuna video, kuna nyimbo kali ambayo Umoja Classic itakuletea.
Asante sana kabisa, nafahamu sana huyu brother wetu hapa waga anapiga vigongo vingi sana kutoka Burundi, yani na hapa kwetu kempo kabisa. Brother yetu, nafikiri kila mtu anakuwaga na kukubali sana ya kwa utupiaji wako wa nguo kabisa.
Asante.
Sijui unaweza kutuambiaje kuhusiana na swala ya uvaaji wako? Waga unavalia vitu vibei, yani vitu vikalikali sana. Hicho kiatu chako nafikiri ni kipya sana, yani ndani ya kambi ya Nyarugusu. Unatuambiaje, umeinunua kwa shilingi ngapi hiyo kiatu?
Kiukweli ni kitu ambacho kipo cha kawaida sana, ijapokuwa kitu cha msanii kivaa lazima kila mtu labda ni kitu kikubwa sana, lakini mshabiki wangu mimi navaa vitu ambavyo vipo simple simple sana, tena bei rahisi sana.
Asante sana.
Hiki kiatu ni 25,000.
Asante sana. Labda tunaweza tukafahamu kabisa uvaaji wako kabisa, gharama ya vitu vyako. Uwaga unavalia viatu vya bei sana au nguo?
Yaani kiukweli kiatu changu kina utofauti na viatu vyangu vyote vina utofauti na viatu vingine. Ina maana nagharamia sana kiatu kuliko hata nguo. Na nagharamia sana kichwa kuliko hata kitu chochote. Ina maana ni vitu ambavyo vipo tofauti na watu wengine wanaofikiria.
Brother, nafikiri hizi nguo zako ambazo zimevaliwa, yani umezivaa hapa kabisa, tukiangalia ni kitu kipya sana. Nafikiri nguo zako ambazo umevalia ya sijaonaga na mtu mwingine hapa, labda hapa kambini Nyarugusu unaweza kulinganishwa na nani kwa kuvaa hapa kambini Nyarugusu?
Kwa kambi Nyarugusu,
Kwa kambi.
kwa kambi mimi sijalinganisha mtu yeyote. Kwa kambi mimi silinganishi na mtu yoyote kwa kambi hii. Maana kwa kambi hii uvaaji wangu uko tofauti na wao.
Asante sana.
Wao wanavaa kivyao na mimi navaa kivyangu, ndio maana siwezi kulinganisha mtu yeyote kambini hapa. Ina maana anapovaa yeye, nivae mimi, kwa tofauti mkubwa utakuwepo. Ndio maana siwezi kulinganisha mtu yoyote kwa kuvaa kambini.
Kwa hiyo unapenda kutuambia hapa kambini hakuna watu ambao walioko sawa sawa na wewe?
Kama wapo sijawahi kuwaona, sijawahi kuwakuta. Kama wapo wapo, lakini kwangu kwanza labda waniige. Ina maana anapovaa, wao wanavaa, unajua nini?
Asante sana.
Kuna sare. Unavaa kitu ni sare, kila mtu anacho. Lakini unavaa kitu ambacho ni, ina maana kwa kila yule mtu kwamba hii kitu huyu mtu anachokivaa mwingine anacho, ni vigumu sana. Yaani mimi ni tofauti kuvaa kivipi? Mimi napangilia nguo zangu, nikienda kwenye sherehe yoyote kusiwe mtu akuvaa. Ndio tofauti wangu kwa mimi nilivyo. Lakini wewe ukivaa nguo, nani ataivaa hiyo nguo? Mtakuwa ni sare katika ukumbi. Lakini nayovaa mimi ni vigumu kuipata.
Asante sana. Hapa nafikiri hapa kuna wasanii wengi. Nafikiri baadhi ya wasanii ambao tunawachukulia hapa kambini Nyarugusu ni wasanii wakubwa wakubwa, lakini wewe ukiwa miongoni.
Yeah.
So unaweza ukatuambia nguo zako kabisa au tuaji kwenye market za hapa kwetu Afrika?
Market ya Afrika, mimi ni mwana Afrika, natolea baba Afrika, market ya Afrika, nafanya market ya Afrika, ila ni nje ya kambi kidogo.
Ni nje ya kambi. Asante sana ndugu mtazamaji, tukiwa na ndugu yetu hapa kutoka Burundi, yani kijana maarufu sana.
Yeah.
Sijui brother, labda unaweza kuwafahamisha jina lako kabisa kamili, watu wenyewe washabiki wanakufahamu sana, inatakiwa tena wakufahamu zaidi. Asante sana
Mimi naitwa Alexon Swaga Mafunu Maswaga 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 Bati. Ina maana mimi ni Alexon Swaga Mafunu Maswaga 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 Bati. Ina maana yeah.
brother, niko na swali moja tu kwa watu ambao wanaendaga wanatokaga hapa kambini Nyarugusu kwenda Marekani, hakuna mtu ambaye anaweza kulinganishwa naye kutoka mtu ambaye ashawahi kutoka hapa kambini kwenda Marekani, hakuna mtu ambaye anaweza kulinganishwa naye kwa kuvaa.
Kwa kuvaa utofauti wangu uko vipi?
Asante.
Wao wale wanavaa, nimeona hii nguo kwa fulani, nimeona hii nguo kwa fulani, lakini mimi navaa, ina maana nikiona hichi kitu na hichi kitu ni vigumu kukipata. Sawa? Wao wanavaa gharama sana kuliko mimi, nguo za gharama sana, lakini kuna tofauti wa kuvaa kwao na kuvaa kwangu, unaelewa? Wao wanavaa vya gharama sana, mimi navaa vya chini ya gharama yao, na ndio maana kupata vyangu ni vigumu, ndio maana siwezi kulinganishwa nao.
Asante sana.
Yeah.
Kwa hiyo brother, unaweza ukatuambia utofauti gani kati ya kupendeza na kuvaa?
Yeah. Unaweza ukavaa usipendeze.
Asante sana.
Unaweza ukavaa vitu vya gharama sana alafu upendeze. Ila umevaa vitu vya gharama sana, umepangilia vizuri. Sasa kupendeza ni kupangilia mwili wangu uko vipi, vitu vyangu viko vipi, unaelewa? Sasa napendeza kadiri ya nguo mimi ninayoivaa inanikaaje mwilini, inanibana vizuri, inanikaa vizuri, hapo napendeza. Ila kuvaa, navaa vitu vya gharama kubwa kuliko kuvaa. Ina maana unaweza ukavaa kabisa vitu vya gharama mwanzo mpaka mwisho, wewe unawaka, lakini upendezi. Alafu yule aliyekuja na nguo ya mtumba kachanganya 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 kachanganya, vimemkaa vizuri, vimeendana vizuri, huyo kapendeza kuliko yule aliyevaa vizuri.
Tuambie uvaaji gani wa msanii yoyote yule Burundi, yani ambao unakuwa unasema huyu at least huyu anavaaga havai kishamba shamba.
Msanii ambaye mimi namkubali sana kwa kuvaa, kweli, kwa kuvaa, anayevaa vizuri Afrika hapa, mimi namkubali sana Fally, mimi namkubali sana Jux, mimi namkubali sana Ommy Dimpoz, alafu namkubali sana kwa mapigo ya kitu zima Alikiba. Basi
Asante sana ndugu mtazamaji wa Rojo Brand TV, tukiwa na msanii maarufu kutoka Burundi, yani alipiga mziki na Lolilo. Nafikiri kila mtu anafahamu hivyo. Alipiga mziki na Lolilo, show kali kabisa ilitokea pale Burundi, yani Bujumbura. Sana.
nyingine ya Asoizi usisawe, kuna nyingine ngoma kubwa ya Asoizi ambayo inakuja. Mashabiki mkao kwa kupokea nyimbo kali Damu Moja Classic na Asoizi.
Asante sana, nafikiri mmeyapata hayo. Amesema siku hizi anapiga kibongo na Asowiz.
Asoizi, yeah.
Asante sana.